Sababu siku ya hedhi duniani tuifurahie wote kwa pamoja, kwa maana ya mabinti wa shule za sekondari hizo 8. Niwaombe sasa walimu wa sekondari hizi, twendeni tukasaidiane kuwapa elimu hawa watoto, maana muda mwingi ninyi ndio mnakuwa na hawa watoto na muda mwingi mnajua tabia za watoto hawa. Lakini wazazi wenzangu, pia kila mtu turudishe ile mila na desturi ya zamani za kujua kwamba mtoto wa mwenzio ni wa nani, ni wa kwako. Lakini na we binti, ukiambiwa na mama ambaye hajakuzaa, tambua ni mama, maana amekutangulia umri, ameyaona mengi kabla yako. Mkuu wa shule pamoja na wakuu wengine wilaya hii, Umoja wa Wanawake sasa unawaomba mkatenge chumba cha watoto wa kike kwenye shule zenu, lakini pia kwa sababu kuna kifungu, jana nimeongea sana na afisa elimu pamoja na mkurugenzi wa halmashauri kwa ajili ya kuhakikisha swala hili linafanikiwa. Mtoto anapokutana na janga hili akiwa darasani, basi ajue anakimbilia chumba gani kwa ajili ya kujistiri. Ajistiri, lakini arudi akasome na wenzake ili asipoteze vipindi vyake. Lakini tutakapokuja shuleni na sisi umoja huu tuna mpango wa kuhakikisha sasa hivyo vyumba tunavyowaelekeza, basi na sisi tuelekeze nguvu ya kuweza kuchangia, kama si kifedha basi kufikisha kwenye ngazi husika ili waweze kuleta kwa wakati, kama ni kujengwa au ni kuboreshwa, ili chumba kile kiwe na miundombinu yote, kiwe na taulo, kiwe na choo, kiwe na bafu, kiwe na kabati ya kuhifadhi vitu vile ili viwe salama, na mtoto yeyote yule wa kike anapokumbwa ni kukimbia tu katika chumba kile, muda wote kinakuwa kiko wazi, kwa sababu ratiba hii ya hedhi haisemi wala haipigi simu. Unaweza ukajikuta tu umekaa ukakutana na janga hilo. Kwa hiyo mazingira yawe endelevu na miundombinu kama alivyosema mkuu wa shule, tutasaidiana sasa ofisi hii ya Umoja wa Wanawake, wazazi, lakini na walimu kwenye maeneo yale mliopo. Nina imani mtaendelea kuwa na tabasamu la dhati. Lakini ukikutana na tabia za kikatili kama alivyosema inspekta, hakikisha unatoa taarifa kwa mwalimu, unatoa taarifa kwa mzazi, lakini kuna dawati la jinsia. Na mwisho kabisa, ofisi yenu ya kukimbilia kama yote hayafanyiki ni ofisi ya Umoja wa Wanawake wilaya hii.
Mtu akiingiliwa kinyume, akilawitiwa tangu akiwa mtoto, atakapoendelea kufanyiwa hivyo vitendo mara kwa mara, anajikuta tayari ana adapt kuwa katika mazingira yale. Kwa wengine walioingia kwenye hayo makosa ni kama wameingia kwa sababu ya kufanyiwa vitendo vya nini? Vya kikatili. Hata watoto nyie wa kike tunazungumzia usagaji. Ujue hivi vitendo vinakatazwa hata katika Biblia, lakini pia katika vitabu vitakatifu hata Qur'ani, kwamba sisi kama binadamu tulishaumbwa kwamba wanaume na mwanamke ndiye atakayekutana kwa ajili ya hilo tendo. Sasa wakati mwingine saizi kwa sababu ya hivi vitendo ambavyo mnafanyiwa mkiwa tangu watoto, au ambavyo unaweza ukakuta mmefundishana katika elimu ambazo mnazifanya, hasa watoto wa boarding, muda mwingine mnajikuta mnaangukia kufanya vitendo vya usagaji, na ukishazoea utaendelea mpaka utakapokuwa mtu mzima. Sasa ninyi kama wanafunzi tufanye nini ili tuweze kuepuka na hivi vitu? Ndio maana hapo mwanzoni nimesema endapo utafanyiwa kitendo cha ukatili ni lazima uweze kutoa taarifa kwa wazazi wako ambao wapo karibu.
Mashuleni kuwepo na taulo za kike wanapokuwa kwenye siku zao zipatikane kwenye mazingira, kwa sababu kuna mabinti wanaotoka kwenye mazingira magumu sana hawawezi kuzipata. Lakini pia kuwepo na sehemu za kutupa zile taulo baada ya kutumika. Katika shule nyingi mazingira sio rafiki, hakuna matanuru ya kuchomea zile pedi. Lakini pia kuwepo na rumu maalum kwa ajili ya mabinti wakati wanapokuwa period kwenda kubadilisha zile pedi. Lakini wakati mwingine pia kuna wanaopata maumivu sana, kuwepo chumba anaweza akaenda kule.
Wenzake wakamsaidia, walimu wakamsaidia kumfanyia massage na kadhalika.
Tumekuja hapa kuadhimisha siku ya hedhi duniani. Ni furaha kwetu, tumefurahi sana, tumepata mambo mengi, tumeelimika kuhusu ukatili wa kijinsia, ambapo kuna ukatili wa kingono. Tunaona kabisa wanafunzi wengi wanaathirika na hili janga la ukatili wa kingono. Tumepata elimu nyingi pia kuhusu hedhi salama, kusikiliza. Sasa wanafunzi kwenye siku zetu wanatusikiliza, wasitukaripie, maana pia ni changamoto kwetu sisi mashuleni. Wao wanatuhudumia vizuri hivyo.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.